Nikasema sipite kwenye geti sasa. Niruke ukuta blaza, yani kama mimi mara mbili yangu kidogo yani, lakini huwezi amini nimepata ushujaa, nimerudi nyuma, nikarudi, nikashika, nimeshika sasa ule ukuta, najivuta juu. Naangalia chini kama wazee anaweza kawa wananiangalia mimi navuruka. Namuona blaza sasa ndo anataka kuwasha sigara, sigara kaitupa. Sio unajua?
Shangaa.
Kaniona mimi nipo juu kwa sababu yeye hajaamini kwamba mimi kweli mimi ananiona mimi nipo juu.
Unaweza kufanya ile tukio eh.
Ananiona mimi nipo juu sasa. Naye katupa sigara, kaangalia wakshi kidogo ya wazee wako wapi, wazee wapo bize kweli. Kweli mimi nikadondoka ubanzi wa pili. Kudondoka ubanzi wa pili nakutana na nyenge sasa, zile nyenge zile za polisi sasa zile zingine. Yaani zimezungushiwa, sijajua kama umeme wa nini, sikujua. Wala magari, kimya tu. Huwezi amini, nanyosha za moja peke yangu blaza. Nanyosha moja kwa moja, huwezi amini. Na kuja kutokea pale pale, yani kituo cha polisi mbele kabisa, yani kwamba police station Muti. Kwa kuto kujua njia
Kutoka Ughaibuni.
ya madawa. Alafu ikiwa mimi sihusiki na masuala haya, wala sijihusishi na masuala haya, ina maana nikajisikia kama mkosi brother. So unajua kweli.
Yaani hapo hata mishemishe sijakolea bado kiwanjani yani.
Yaani ndio kwanza mbichi yani. Naona kwamba ile hata kama matunda ambayo kusema kula jasho langu timizi kama wanangu wananilea, ni kwamba sio matunda yangu kusema nakutana nao changamoto hiyo. Kweli nikaingia centrali pale, tukapelekwa mahakamani. Kufika mahakamani, mahakama pale pale centrali chini front, yani unatolewa pale, tumetolewa pale. Miselo kama 40 hivi. Selo tupo ndani mule tunaletewa maziwa nini mikate, naona watu wanataka kutuweka ni kwamba vipi yani mbaya ngahisi kama wewe tukachukua muda mrefu kukaa kituoni. Sio unajua? Kwa sababu akaja in charge pale tukamwambia mimi naanza kujitetea tena vile vile hapo na charge ya possession of drugs. Lakini nikanadai kusema mnaniweka possession of drugs, lakini ikiwa mjanikamata na kitu chochote basi bora mtupeleke mahakamani. Nikana najiamini, lakini najua matatizo haya ya mahakamani ya possession of drugs. So poa brother. So unajua lakini nilikuwa naamini kusema nilete ujasiri madi wenza nikatoka pale pale, unajua kweli brother, tukatolewa pale centrali, tukatoni tukapelekwa front chini, tunapita chini kwa chini kwenda mahakamani. Yaani nje tupaoni, tunapita chini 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 chini, tunakuja kuibuka tap, tupo mlango wa mahakama. Kwa hiyo tukafika pale mlango wa mahakama, tukaingia ndani ya mahakama pale, tukachajiwa, tukatolewa maelezo pale nini dokumenti zetu polisi wamezipeleka pale kwa watu wa mahakama pale.
Okay.
Kweli tukapewa koti. Nakumbuka tulipewa koti B.
Koti B.
Yeah, koti B.
Okay.
Kweli tukapanda mpaka koti B mpaka juu. Kufika koti B pale tukawa tumekaa. Uzuri ujue SouthAfrica yani ni nchi ambayo nilipokuja kuishangaa mimi. Yani nilishangaa kitu kimoja. Watu hata kama mfano kama mimi sikukamatwa na possession of drugs. Lakini kuna watu waenda wakawa wanakamatwa na possession of drugs au wanadili na masuala ya drugs. Lakini wakiwa wanapandishwa mahakamani. Mfano mheshimiwa kule akawa na kesi nyingi anazifanya za kimahakama. Muda wake ukaisha, muda kama saa 9 mahakama ikifungwa, hata kama ulikamatwa kweli na kesi ya drugs, yani kesi imekufa bila kupanda mahakamani, inaishia hivyo. Yani pale unashushwa, ina maana unaachiwa.
Okay.
Sasa sisi hatukupandishwa mahakamani, timizi kwamba koti ilikuwa busy na watu wengine.
Watu wengine.
Baada ya pale
Ngoja kwanza kabla ya kuendelea mzee, nyumbani Tanzania ushawahi kukamatwa kwenda kituo cha polisi, kwenda kupanda mahakamani au kudili na kind of that hivyo vitu?
no.
Hujawahi kwenda mahakamani wala kukamatwa na polisi?
Yeah.
Unakutana na hivyo vitu ukiwa nje ya nchi yako.
Baba hatari. Umeona, baada ya hapo kweli mahakama ikafungwa pale. Sasa sisi tuko selo, ina maana kwamba sisi hatujaingia mahakamani, tukabidi tuachiliwe, yani tunaliliziwa pale kwamba tunashuka, tunatolewa mlango wa mahakama ipo wazi, tunaachiwa. Lakini kabisa, lakini cha kushangaza pale pale kuna michongo, kwa sababu wale wazee polisi wa centrali nao sio masuala madogo madogo, ile hela wenyewe ita hela ko drink, si unajua hela ko drink kuunga bana.
Kabisa? Yeah. Inabidi muungie.
Kweli hela ko drink hatuna. Wale wazee wakaona tupo wengi, si unajua, akampigia mzee wa migration, tuko pale pale.
Okay.
Kweli wazee wa migration muda huo huo ni kama dakika 15 20 hivi, wazee wa migration hao wametia timu hapo centrali. Yaani tuko pale tayari kwa mahakama ishatulilizi sisi tuwe free yani.
Kwa sababu hatujapanda kwenye kota, tulienda kusikizwa kwa mheshimiwa. Yaani kwamba ikiwa kama tujapanda kwa mheshimiwa na tumekamatwa na makosa hivi hivi na hivi na hivi, kama tujapanda na maana itimizwa na tunaachiwa huru. Lakini cha kushangaza wale wazee wa polisi wa sentrali wakahisi kwamba hatuwezi kuachia bure bure, watakiwa kidogo tuwaongee.
Okay.
Dusko kweli mimi nilikuwa sina kitu, kwa sababu waliponikamata hela yangu kuna mwanangu kama yani nilimwachia kabla hawa wazee kuingia pale. Kweli. Baada pale wakatuchekecha, kuna watu wengine waliachiwa, wengine sasa sio ambao hatujaunga, tukabidi migration watukomalie. Kuna watu walitoa hela pale, watoa buku randi 1000 pale, wengine watoa randi 2000. Ikiwa si hatuna kitu sasa, ikabidi migration watushikilie. Kweli kutushikilia migration, naona sasa wale watu wa mahakama kutukabidhi kwa migration. Kukabidhiwa kwa watu wa migration pale, yani msala sasa tukawa tunao kwa migration tena. Yani kesi ya possession of drug ikaisha, msala uka
Issue document.
issue document. Kweli migration akatushikilia pale na muda ukawa unazidi kwenda, kweli wakapiga simu pale, zikapigwa simu. Zikaja veni pale. Veni zikaja veni kama 4 hivi. Yani kibongo bongo tunaita kama Londo, da Defender.
Defend.
Huko tunaita veni. Zikaja veni kama 4 hivi. Kweli tukapanda, tukapandishwa mule. Tunapelekwa sasa kituoni. Kumbe tukawa tunahamishwa kutoka pale centrali, tukawa tunapelekwa kuna kituo kinaitwa Valeria kipo mbele huko kama wataka kugezina mbele.
Kingine cha polisi iko.
Kituo chengine cha polisi, kwa sababu kile centrali hatukustahili kutana kukaa pale. Immigration hawastahili kutuweka sisi mule.
Okay.
Tukahamishwa pale tukapelekwa Valeria huko. Kwenda Valeria tukakaa pale siku mbili pale. Baada ya pale tukataka kuleta mgomo. So unajua kwamba tunakaa mule immigration bora. Sasa migration, sasa mimi nilipokuwa na migration mimi kwa sababu passport langu lilikuwa linabelega. Passport langu mimi liko valid.
Ilikuwa bado inafanya kazi.
Ilikuwa inafanya kazi. Sasa pale nilipochukuliwa na nani, kwa sababu hatukuambiwa kitu chochote. Zaidi na zaidi tumetolewa mahakamani, tumepandishwa kwenye gari ya migration, tumepelekwa Valeria.
Na muda huo passport yako ilikuwa iko wapi?
Passport yangu ilikuwa nimeiacha nyumbani.
Okay.
Unaona? Kuiacha nyumbani ina maana kwamba pale sasa tunafika pale Valeria, immigration atukabidhi kwa in charge yule, tunakutana Valeria pale, nakutana na mzungu, kituo cha mzungu, mzungu ndo mkuu wa kituo. Anatukabidhisha pale, lakini sasa zaidi ninavyoona migration naona passport na watu ambao walikuwa nao wote hawana passport. Mimi nikaona no, sio kweli, mimi passport ninayo. Nikajitahidi kuongea na yule in charge, nikamwambia in charge, I have a perfect passport. My passport is valid. Passport, where is your passport? Nikamwambia passport yangu nimesahau nyumbani, lakini sijapata mawasiliano na mtu wote kusema hata kama nimekamatwa kuhusu swala la passport niwasiliane naye, ni mradi alipe passport yangu ili niweze kuachiwa kama issue ni passport.
Okay.
Kwa hiyo sikuweza kupata mawasiliano hayo. Sikupewa mawasiliano na hamna mtu ambaye kusema anajua mimi kama nimetoka Central nimepelekwa Valeria.
Wale washikaji zako hawajui chochote muda huo yani.
Hajui chochote mtaani.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa Valeria pale siku ngapi? Siku tatu pale. Kukaa pale siku tatu pale. Baada ya pale tukapandishwa tena mahakamani. Tukapandishwa mahakamani, wakatupandisha wao migration. Tukarudi tena nani Central pale, tukapitishwa tena chini, tukatokea mahakamani.
Kwa kesi gani sasa?
Immigration cases sasa.
Okay. Kuishi AfrikaKusini bila kuwa na document.
Yeah.
Okay.
Sasa mimi kila nikijitahidi bwana, mimi passport ninayo, yani uchawi mimi kusema kuwasiliana na mtu wote ambaye yupo mjengoni kwangu, sio jua pa alilete gamba, mimi niachiwe hapa. Ikawa issue, ikawa sikuweza kupata mawasiliano na hakuna mtoto ya kusema najua kama mimi nimerudi tena nimepandishwa mahakamani kwa kesi hii. Kweli huwezi amini tumepandishwa mpaka mahakamani. Bahati nzuri watu wenzangu wote wamepanda mahakamani. Sasa mimi pale chini wakati nipo centrali nikajitahidi kumtajia yule in charge namba passport yangu. Nikamtajia namba passport yangu, akaniambia okay nitaicheki.
Okay.
Katika watu ambao tumepanda mahakamani pale sasa ndo watu wanaitwa majina kwenda mahakamani. Mimi jina langu sikuitwa. Wenzangu wote waliitwa. Baada ya pale nikana
Kwa nini hukuitwa? Ulijua kwa nini haukuitwa?
sikujua chochote.
Okay.
Baada ya pale nikauliza mbona mimi sijapanda mahakamani na muda wa mahakama umeisha, itimizi hapa inakuwaje, naachiwa ama inakuwaje? Hapo upo chini ya ulinzi wa migration, huwezi kuachiwa kwa sababu hawa wanadili na masuala ya passport, hauna kibali cha kuishi nchi hii.
Okay.
Nikajitahidi tena kumuelekeza yule mchaji, mchaji anielewi, anachotaka nimuoneshe uthibitisho wa passport hapa au la, copy of passport, yani ni photocopy ya.
Sasa.
La sivyo hivyo hawezi kunielewa. Kweli baada ya pale tukashusha tena chini, kushusha chini pale tukatolewa tena Central, tukapata kwenye veni, wakawa wamepigwa kina Maseveni hao. Au Maseveni hao wao ndio ngoma ngumu hao Pretoria. Wako Centralia.
Polisi hao.
Au sio poa. So unajua
Kitengo cha kulegeza.
baba, hamna so kitengo cha kulegeza, sema watu ambao wametutolea sana macho sisi wabongo hapa South Africa.
Okay.
Au Maseveni, kuna Maseveni, kuna Ali. Au ni watu ambao asilimia kama 85 hivi ya Watanzania wanaoishi Pretoria wakiwa wanarostishwa na watu.
Okay.
Lakini kuna wengine wanahusishwa kwenye masuala yao kweli ya kweli wanahusika na masuala yao, kuna wengine hawahusiki na masuala, lakini wao wanadili na wabongo tu. Brother wako blind sana, ni kusema umetulia sana macho ni kwenye masuala ya South Africa, ya Tanzania.
Kutoka Ughaibuni.
Polisi hao. Kuitwa Maseveni. Kweli baada pale wamepigwa wale tu. Ngoma ngumu zikaja pale kama veni kama 4 hapo Central hapo, kwa sababu wao wako pale.
Hapo hapo mahakamani hapo.
Zikaja mpaka pale, waona wao pia wametupa kama kutupa escort, kwa sababu wao kama wao wanaaminika kwamba ni watu wa ngoma ngumu yani. Wakatupa escort sisi mradi watupeleke tufike salama mpaka na wale migration sasa. Yani ina maana kwamba sisi tuko chini ya migration. Migration hawakuweza kusema tukae pale pale Central. Ina maana watuhamishe. Kweli pale tukapewa wakina Maseveni, wakina Ali, tukapanda kwenye veni zile tukana sasa nikasielewi tunapelekwa wapi, tunarudi
Sasa wewe haukupanda mahakamani, wenzio walipanda mahakamani, mlikutana nao kwenye gari pamoja ama ilikuwaje?
panda wote, na mimi nikajitetea nikasema mimi sijapanda mahakamani. Kwa nini hujapanda mahakamani? Wewe hujapanda mahakamani? Nikamwambia yeye, mimi sijapanda mahakamani. Lakini dakika mwisho sijasikilizwa na wala haikuwa issue ya kusema ya kufuatilia sana. Dakika mwisho nikaambiwa kaa pale twende. Kweli nikakaa pale tukaondoka. Kutoka pale tukapandishwa kwenye zile veni tukaondoka sasa. Mimi nikajua tunapelekwa tena kule kule Valeria kule. Kumbe tukahamishwa kituo chengine, sio Valeria tena. Tukapelekwa kituo kimoja kinaitwa Gezina, kwa mbele panaitwa Muti. Mara kidogo tupo kwenye veni hizi tunasoma sasa, huko nyuma sasa tunapewa msafara. Wewe si unajua vingola tena.
Msafara wa kwenda.
Blaza. Nikajisia bwana, yani tunapelekwa kama mifugo kwa sababu hatuna so criminal wa kusema tumeua au nini, si unajua? Lakini nikasema hii kweli ni South Africa nimekuja kuiona.
Kweli Marekani na iko South.
Fika masuala haya mfano blaza. Umeona?
Yaani ule msafara wanaopelekwa magaidi unapelekwa wewe yani.
Sasa msafara wa magaidi unaweza kawa unasoma sasa hivi jinsi tunapelekwa sisi. Unasoma ninavyokuambia, kwa sababu South Africa vingola vikiwa vinapita itimizi kwamba watu ambao yani hawatakiwi hata kusema kusimama au ulete zogozogo lolote lile.
Njiani.
Mbele nyuma tunapelekwa sasa kwenye zetu. Twa mpaka Gezina. Kweli kufika Gezina hapa tukachajiwa tena, ina maana tukama mkuu wa kituo akaja mpaka pale, wazungu huko Gezina kwa chini huko hapo Muti huko ni wazungu tu. Kweli wakatuchaji pale tukaingizwa ndani ya selo. Kuingizwa ndani hatukuingizwa ndani ya selo. Tupo nje pale. Yaani tuseme tumeingizwa ndani ya reception pale. Tumeingizwa reception pale, kwa pale reception tumepita tu. Sema kuna kiukumbi kidogo cha watu kukaa, yani mahabusu kukaa pale kurelax kidogo, kupata pata kupunguza punguza pressure nini, sehemu ya upepo. Kwa hiyo tukawa tumewekwa pale kwa sababu tulikuwa wengi. Kweli kuwekwa pale, mimi nikaa najitahidi kwa sababu pale ilikuwa ndo situation ya mwisho. Yaani migration wenyewe unakomaa kwa sababu bwana hawa haina haja kuwazungusha vituoni kwa sababu washakaa kule wamekaa Valeria siku tatu, hapa Muti nako tumekaa siku tatu. Ina maana hapa issue watu wapeleke wapi? Tupeleke Lindela. Basi alivyoniambia Lindela akanichanganya. Mimi nimekuja juzi. Yaani nimekuja juzi. Najiona kama nina nuksi. Nimekuja juzi passport yangu valid. Alafu leo leo nipeleke Lindela, Lindela itimizi unaenda Bongo brother.
Bongo.
Yaani tunaenda nyumbani yani kwa Mama Samia.
Ngoja kwanza nikuulize. Toka ugongewe ile mwezi mmoja pale Beitbridge, hilo tukio la wewe kukamatwa na polisi lilitokea baada ya muda gani? Toka umeingia AfrikaKusini?
Baada ya wiki mbili tu.
Baada ya wiki mbili.
Yeah, baada ya wiki mbili tu tukio likatokea.
Okay.
Baada
Sasa wewe Lindela, wakakwambia unaenda Lindela. Ulikuwa ushawahi kusikia miziki ya Lindela?
Brother, Lindela naisikia kwenye movie, naisikia kwenye watu wakiwa wanaongea jela jela South Africa Lindela hivi na hivi, nikasema ndo naenda hapa sasa, ndo safari ya kwenda kuiona Lindela. Niko Muti pale. Tumekaa tumewekwa Yani opening space hivi.
Mm.
Wale wakina ma7 wale wana magari yao yale, magari yao miveni yao wale wamekaa nje pale, waka wana kama wametuescort, yani kwamba waka wamekaa kaa kwa busy na mambo yao.
Mm. Mm.
Katika kukaa niko na brother mmoja Mbongo, nikanaongea naye kwa sababu yeye mzoefu wa kituo kile, kwa sababu alikuwa anakaa gezina pale.
Mm. Mm.
Katika kuongea ametoa sigara anavuta.
Mm.
Huku swala la sigara kuvuta mzee polisi, yani swala janja la kawaida. Kweli mzee ametoa sigara tukawa anavuta, anataka kuwasha anavuta.
Mm.
Katika story mimi nafikiria nani wakumpa call wa kusema aende mjengoni kwangu ampe mtu wote call aniletee passport yangu, maana hapa ndo yani ndo final destination hapa ya mwisho.
Mm.
Yani hapa naenda Lindela, Lindela nitimize, ni kwamba baba Jeni bye bye. Nikasema wewe bwana sio kweli.
Sio poa. Ah.
Kweli katika kukaa pale katika mastori ya brother ananiambia da mdogo wangu wewe acha ni. Yani umeona haya magari haya hapa yanapita, it means kwa tumekaa hapa kwa hapa na pale kuna magari yanapita yani. Umeona magari yanayopita hapo? Yani hapo nje hapo. Hapo nje. Nje vipi brother? Yani nje kabisa, ni nje ya kituo kwa sababu pale kuna geti ya nyavu nyavu, kuna geti la umeme pale.
Mm. Mhm.
Lingine yani kuna geti la umeme, kuna ukuta. Yani ule ukuta kwa nje tena kuna fence tena, zile fence za SouthAfrica zile.
Mm.
Zimezungushiwa pale. Mixer kuna makamera.
Mm.
Katika kuongea naye mara kidogo nikamsikiza brother pale nje. Lakini kadi nikiwa nasoma ramani zangu sio naangalia na papasa huku na huku nasema da, naangalia majengo ya SouthAfrica mara mwisho mwisho ya Pretoria. Yaani si believe, siamini ndo naenda Bongo na wiki mbili naenda Bongo, si believe. Kweli huwezi amini katika kuangalia angalia.
Hiyo mida gani kwanza hiyo?
Hiyo mishale ya saa 7 hiyo usiku.
Mchana, usiku.
Sasa hiyo usiku saa 7 katika kuangalia angalia, kwa sababu pale Central tulipotolewa mahakamani tukakaa pale selo ya pale tulitoka mahakamani tukafika pale Central, tumekaa vituoni, kuna vituo mle kwenye mafriji yale.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Tumekaa sana pale, tukaondoka pale, tumeondoka saa 6, saa 5 na saa 6 tunatoka Central tunapelekwa Muti.
Mm. Mm.
Kweli kufika Muti pale ndo tumehifadhiwa sehemu ile pale, madi kupunga punga punga hewa nje mara mwisho, madi tuingie lock up tulale tena.
Kesho safari.
Kesho safari. Brother huwezi amini, nimekaa nikanapiga mahesabu yangu naona da ili game sasa ile mpira sasa huu mpira kweli unaenda kuishia, kwa sababu sina njia nyingine ya kusema, kwa sababu siku zote nilizokaa vituoni sikuweza hata kuona njia yoyote ya kusema nitaweza kupata passport yangu mradi niachane na migration.
Ndio mpira umeisha hapa.
Kaona hapa naenda nyumbani hapa. Lakini sasa ninapopiga mahesabu yangu naona zile fence zile, ile gate la umeme ile. Naona mbona mimi pale kama napita pale, unaona mwili wangu. Si unajua mwili wangu kweli, nikiangalia zile fence nikachezesha. Kuangalia mara ya kwanza nikaona hapa kuna geti. Mfano hata kama nikisema nipite kwenye geti, nje kuna fence.
Nyingine.
Fence zile za kuzunguka zile, unajua zile.
Mm.
Kweli. Baada ya pale nikaskuti, nikaona sasa migration hapo serious, sisi kutukalizisha kwa wazee wa Muti kuingia lock up, tulale kesho twende Lindela. Brother hawezi amini. Brother alivyoniambia bwana, nikipiga mahesabu ya njia zangu nazoziangalia naona kama yani naweza kwenda pale nje pale.
Sema hujashare story na ule mshikaji, yani unajifikiria wewe kama wewe yani.
Hapo sijashare naye story, sijamuelekeza chochote. Yaani kwamba kichwa changu kikaanda serikali yangu kwamba alivyoniambia nje na mimi nikaa nimekaa sasa.
Mm.
Natafakari nje pale, brother ananiambia.
Mm.
Mimi nipo hapo. Kweli brother.
Ngoma saa 7 usiku sehemu ambayo wewe ni mgeni.
Brother, huwezi amini. Kwanza nikapata ushujaa pale pale.
Mm.
Nikaangalia huko naona watu wako busy na mastori, kuna Malawi nani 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 wako busy na mastori yao, wanataka kwenda, wanajua kabisa hii ndo tunaenda Lindela.
Game over.
Game over. Sasa mimi katika kuskuti kwangu nikaona sio kweli. Nikajichekecha, nimesogea mpaka mtu wa mwisho mwisho karibu na kule sehemu ya geti.
Mm. Mm.
Kweli. Brother sasa
Sorry kwanza, muda huu ambao mpo pale, polisi walikuwa upande gani? Wapo eneo lile ambao nyinyi mpo au wako kwa nje?
hapo pale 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 pale, yani kama yani hawakuwa mbali, sema kwa sababu ya magari yamewaziba, kwa sababu waliamini kwamba huku tulipokuwepo sisi hakuna njia ya kutoka.
Mm. Okay.
Yani kwa ulinzi ambao weka wao, yani hakuna mimi mtu wa kutoka.
Poa yani. Mm.
Ila huwezi amini, Nikapiga mahesabu zile geti lilivyokaa, zile nondo zimekaa, mwili wangu nikasema sio kweli hapa.
Mimi napita bana.
Mimi napita pale. Kweli nikasogea mpaka pale, nikuta geti ili hapa. Nikaona sio kweli. Nikasema sipite kwenye geti sasa. Niruke ukuta blaza, yani kama mimi mara mbili yangu kidogo yani, lakini huwezi amini.
Wake.
Nimepata ushujaa, nimerudi nyuma, nikarudi, nikashika, nimeshika sasa ule ukuta, najivuta juu. Naangalia chini kama wazee anaweza kawa wananiangalia mimi navuruka. Namuona blaza sasa ndo anataka kuwasha sigara, sigara kaitupa. Sio unajua?
Eh, shangaa.
Kaniona mimi nipo juu kwa sababu yeye hajaamini kwamba mimi kweli mimi ananiona mimi nipo juu.
Unaweza kufanya ile tukio eh.
Ananiona mimi nipo juu sasa. Naye katupa sigara, kaangalia wakshi kidogo ya wazee wako wapi, wazee wapo bize kweli. Kweli mimi nikadondoka ubanzi wa pili. Kudondoka ubanzi wa pili nakutana na nyenge sasa, zile nyenge zile za polisi sasa zile zingine. Yaani zimezungushiwa, sijajua kama umeme wa nini, sikujua. Lakini dakika mwisho mimi nikazishika zile nyenge nikajivuta. Kweli brother, najiona nipo juu, nikajiona mwepesi, yani kwamba nilipojisimu zile nyenge
Yaani wewe hukujua umefikaje huko juu.
brother, yani kuna vitu vingine kusema ukija kuvirudia tena, brother, shughuli sio kweli, hata unipe mamilioni ya pesa, kwa sababu zile umeona zile nondo zilivyokaa brother, sehemu hatarishi.
Eh? Huwezi ukapita.
Lakini wewe amini, sikujua hata ujasiri niupata vipi. Lakini nimeshika zile nyenge, nimejivuta, nikajiona nipo juu. Kushika juu, nikajirusha, nipo nje. Aliponiambia blaza kwamba pale ndo nje. Kwa hiyo nafika nje, naona kuna gari linapita. Nikasema nikalala sasa, nikalala deki pap, nikanyooka. Gari likapita. Nikaamini kwamba hapa ndo movement za polisi ya. Kweli sasa natoka pale sijui pa kwenda, naangalia nyuma blaza kama ananifuata, naangalia simuoni. Nikaona hapa hii. Kweli nilivyokaa vile nikaamini kwamba niende mkono wa kulia. Kweli nikaondoka mkono wa kulia. Blaza kimya, wanalia mbwa tuko, yani kimya, mitaani mikeka tu, yani kwamba kweli nasogea mdogo mdogo, nasogea. Huwezi amini, nasogea mdogo mdogo, nikavuka kama roboti mbili hivi mbele yani. Kumbe kuvuka roboti mbili nikasema hapa sasa naweza mkatani upande wa kulia, kwamba huko nitapoenda ni nje moja kwa moja, straight moja kwa moja mpaka nje, yani nje ya kituo. Blaza huwezi amini. Yaani mpaka nilipofika mwenyewe nikacheka kwa sababu sikuamini kilichonitokea mbele. Nilipotoka, niliporuka ule ukuta na zile nyenge, nilivyonyoosha moja kwa moja, nimevuka roboti ya kwanza, roboti ya pili. Nakunja sasa hivi. Huwezi amini, nanyoosha sasa mdogo mdogo, hamna mtu wala magari, kimya tu. Huwezi amini, nanyoosha sasa moja peke yangu blaza. Nanyoosha moja kwa moja, huwezi amini. Na kuja kutokea pale pale, yani kituo cha polisi mbele kabisa, yani kwamba police station Muti. Kwa kutokujua njia. Unajua?
Eh, bwana, yaani wewe ulizunguka mpira.
Brother, huko kutokujua kwa sababu sikujua wapi ninapoenda. Lakini niliamini kwamba zile distance nilipoiacha, nilipotoka na nilipopaacha, nikiamini nikikunja, kumbe kituo ni kikubwa vibaya mno. Yaani kwamba roboti zile zipo ndani ya kituo.
Ah, zile roboti ziko ndani ya kituo.
Za ndani ya kituo, yaani kwamba sikujua kwamba kule huo.